29. Na 9. 129.
Kumtegemea Mwokozi. Yesu, Yesu namwamini. Kumtegemea,
Kumtegemea Mwokozi kwangu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima na Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi kwako napata nguvu. Kila saa, kila saa nakuhitaji, kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Univike na mavazi ya usikivu wako, nguo zangu ni machafu, mali zako kila saa, kila saa, Bwana nakuhitaji kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Wewe ukiniongoza nitakwenda salama. Nenda nami siku zote, unuru na uzima. Kila saa, kila saa, Bwana Jina la Yesu sana. Number 4. Tuweze kutukuza Mungu, tuweze kuimba. Leo si ni kusikiza neno na kuimba. So tuweze kuimba. Msikulie Christus njaa.
Jina, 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 sing. Jina la Yesu salama, Yesu Yesu
Sisi na wao pamoja
.
Waingie katika zizi la Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kuwatafuta wasioweza, waonyeshe Mwokozi wetu, kuwaongoza wapate wote uzima ule wa milele.
Nitakwenda niwatafute wapotevu wageuke waingie katika zizi la Mwokozi Yesu Kristo.
Kazi hiyo nataka kufanya leo, nimesikia wito
Nitakwenda niwatafute wapotevu wageuke waingie katika zizi la Mwokozi Yesu
Yesu Kristo.
Hiyo song, hizo songs.
Naweza kukaribisha. Kuna mgeni yeyote ambaye katikati mwetu? Naona ni kama hayuko, lakini naomba brother ya Washington nisalimie kanisa kwa niaba ya hii. Jambo sana. Asante sana, tunashukuru kwa sababu ya hiyo. Siku ya leo tuko wazee wawili, ndivyo Mungu amepanga siku ya leo. Mzee Ochora alipata simu kwenda shuleni, hayuko pamoja nasi, kwa hivyo saa hii ako Nyanza ama Dara, pande ya huku Kisumu, ako huko saa hii. Mzee Ochieng alipata safari akaenda pande za Maua na amezunguka akaenda pande za Butere. Kwa hivyo saa hii ametoka Butere ako Ngong. Amesema ametembea usiku yote, kwa hivyo ako karibu kufika. Mzee Uma ako kazini pale Ukambani, kwa hivyo hayuko pamoja na sisi. Lakini Mungu amepanga siku ya leo tuko namna hii. Mzee Ogela, Salimia watoto wa Mungu.
Yesu wa Bwana hamjambo.
Amina. Huyo ndio mzee tumebaki pamoja naye siku ya leo, na kwa yote tumshukuru Mungu. Naomba turudi hapa mbele, wenye wanaenda kusaidiana nasi siku ya leo, mwenye anaenda kusanya zaka na sadaka ni mzee Aminga Ken Joel, na mwingine ni Isaac Mwoki.
Bwana wa Mungu na wasalimu hamjambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Karibu katika ibada ya leo.
Kanisa, Bwana apewe sifa. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Kwa majina ni Moki Isaac na kanisa.
Asante. Anayeenda kuombea ni Washington Oyugi.
God is good and all the time. Asante.
Anayeenda kusoma andiko ni Kevin Aboko.
Halo, barikiwe.
Amina. Siku ya leo ni siku ya chaplaincy. Ningependa kuona wanachaplaincy wote wenye wako trained na wale ambao wanajiunga, tafadhali wasimame mahali wako. Nikianzia Janet. Najua Janet ni mwanachaplaincy, tuko na Stella. Naona pande ile. Tuko na chaplaincy kutoka Undugu kupita, tumepita watu 7. Asante. Stella. Asante sana. Tuko wengi au wale wenye mnaona pande hii ni wanachaplaincy wote. Kwa hivyo hii kikundi ni mzuri, karibuni sana. Na tuendelee kusikiza vile inavyofuata.
My Bible, my Bible, my Bible. I was expecting for you to carry out your Bible. My Bible, my Bible, my Bible. Oh, what a wonderful Bible that God gave me that measure. We are traveling together, my Bible and I. 1 Corinthians chapter 3 verse 9. 1 Corinthians chapter 3 verse 9. 1 Corinthians chapter 3 verse 9. Song number 107. Waandishi na Mafarisayo walikuwa wanaandika, so andika hivyo. 1 Corinthians 3 verse 9. Song 107. Naongoza kwa kusoma. For we are God's fellow workers, you are God's field, God's building. For you are God's fellow workers, God's building. Naomba uniambie ni kutoka kitabu gani? Sawa. Nafanya hivyo sababu kuna wengine wao wanasema hatujasikia. So kama wengine wamesikia ni sawa. Na inasema ya kwamba maana sisi wafanya kazi pamoja na Mungu, ninyi pia shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Wan duto wan jotich mag Nyasaye, un jotich mag puoth Ruoth.
En ot ma Nyasaye magero. Nyasaye mondo ogwedh somo e nying Ruoth Yesu. 1 Corinthians 3 verse 9. Tuamuke wote na song number 107 tukiongozwa na choristers.
Tumeambiwa tusimame. Naona wengi wakiwa wamekaa na tumeambiwa tusimame, na ni wimbo ambao wa kipekee unaoongoza, unaosindikiza maandiko matakatifu. 107.
Sauti yake Bwana, sauti yake Bwana, sauti yake Bwana. Twende.
Tunapoenda kupiga magoti sisi kwa sisi wenyewe na tuombeane mahitaji tuko nayo kila mtu moyoni mwake. Twende kwa magoti. Baba takatifu mpendwa, unayestahili sifa zote, Uabudiwe, utukuzwe, uinuliwe milele na milele. Asante kwa sababu ya ulinzi wako mwema, mfalme wa ajabu. Umekuwa pamoja kutufikisha siku ya leo, siku takatifu. Tumetembea siku wiki nzima Baba, tumeenda kinyume na mapenzi yako, naomba utusamehe. Baba, mara ya kwanza naomba msamaha mimi mwenye dhambi ambaye sistahili machoni pako, ili ninapoleta dua za watoto wako mfalme iwe rahisi kuzipokea. Mtakatifu mfalme, naomba upokee kila mmoja kilio chake ambacho anakulilia siku mpaka saa hii mfalme. Naomba utimizie kila mmoja hitaji lake katika njia ya kipekee mfalme. Mpendwa Baba wetu, kuna wenzetu ambao wako hospitali, wengine kwa manyumba, wanaumwa usiku na mchana. Baba wa neema, nyosha mkono wako juu yao. Wanaosafiri nyakati hizi, naweka mikononi mwako mfalme, uwalinde, uwahifadhi mpaka ile wakati watakapofika. Shukrani wa kushukuru wewe mwenyewe. Baba, mapenzi yako yatendeke kwa sababu sisi hatuwezi. Mfalme mpendwa, mnenaji wetu wa siku ya leo namweka mikononi mwako na kusihi yale ambayo atakaenda kunena asinene yake, bali anene Roho Mtakatifu atuombee na yote afike kwako kwa jina takatifu la Yesu Kristo Bwana na mfariji wetu. Amen.
God is good once more and all the time. Asante. Ni wakati ambapo ni wa pekee sana ambaye tunaenda kushukuru Mungu kupitia toleo letu la leo. Umesikia ndugu wa Washington. Yes, this is my brother. I wish angeongea na kipaza sauti mungejua kama je, sauti yake inafanana na Austin. Ni mimi ndio hufuata yeye mara tatu. Pia mimi kuna wanne wananifuata. Hadi msichana upo hajaolekwa, lakini unaweza niona kando baadaye. Hana mtoto kando kidogo. Wanaume wawili wako nyuma yangu, wasichana wawili wako nyuma yangu, na huyu baba Austin namfuata mara ngapi? Tatu. I wish angeongea ungeje sauti hufanana na ya Austin ama la. Kwa hiyo watatuletea wimbo ya kutoa toleo letu la leo. Kwa hivyo naona both level 1 and level 2 mkae ready, nikimaliza ili somo mkuje. Naona Stella kabisa ako hapa, naona Janet ako hapa na wengineo ambao wamebaki. Angalie kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 9 fungu lake la 7 hadi 8. Nikipenda naweza fika hadi 9. Inasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeyote atoae kwa moyo wa ukunjufu, na Mungu aweza kujaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Mungu hawabariki, mtoe vile Mungu alivyokubariki. Usitoe kwa sababu uko nazo, lakini toa ukujua unamtumikia nani? Mungu wako, na moyo ambao unatoa naye Mungu ndio hujua. Mungu habariki. Chaplains wenzangu, karibuni kwa wimbo moja au mbili. Wenzangu simameni, tutaomba tukimaliza. Asanteni.
Upepo bondeni na nyandani, mwenye mavuno twasihi upeleke wavuni. Wazao hata kazi yaishe, wapeleke utaoni, waende na jotoni. Hata jua lishukapo wakusanye kokote. Mwenye mavuno twasihi upeleke wavuni. Wayakusanye mazao hata kazi yaishe.
Mali yako.
Simame wote. Mali yako sasa masi. Mali yako sasa Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu yote ni vipaji. Amen.
Kunaye yoyote ambaye hajafikiwa? Kuna mtu amebaki naye? Kama hakuna, tuamini na tuombe. Asante sana Baba wetu, sikia dua yetu, sikia kilio yetu. Tumekushukuru kukuwa nasi tangu kuumba ulimwengu hadi sasa. Umebariki wanao na lolote ambalo uliowabariki nazo wamechukua sehemu za baraka. Mungu wamekuletea, tunaomba ya kwamba uzidi kutubariki, naye sabato ijayo ndipo itakapofika tupate kukushukuru tena. Nao wale ambao pia hawajapata nafasi ya siku ya leo, tuwaombea pia, ili sabato ijayo sisi sote tupate kuweka katika mkoba yako ijaye na kazi yako. Utubariki nasi pia wale ambao hawajafunguliwa neema na njia ya kazi. Mungu tunaomba ya kwamba utusikie na utusamehe dhambi zetu kwa jina la Yesu tukiomba tukiamini.
Mfalme yu mlangoni. Hatujawahi kutana nayo. Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetupia wote wapendao watawakusanya. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, kuja, anakuja, kuja, kuja kwake. Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru wewe Mungu na fadhili zako. Ni sabato njema takatifu, tena umetusaidia, umetembea nasi kati ya siku sita. Siku ya saba ilikuwa desturi yako ya kutoa hekaluni. Baba, tunafanya hivyo kwa kukumbusho ili utusaidie katika mahitaji yetu ya kila mara tunazo katika familia. Kwa sababu haya ni hadithi ya watoto. Baba, sisi wote ni watoto wadogo katika hekaluni mwako. Utujishushe chini nawe uinuke tunapoanza sabato katika jina kuu tukiamini.
Dora did not give up. Ndio topic. Dora did not give up. Ndio topic. Unapata Dora alikuwa ni msichana mdogo, alikuwa msichana wa kipekee katika familia yao. Na huyu Dora, si Dora ni mtu aina gani? Dora ni kiumbe aina gani?
Dora. Yes. Mtu anaitwa Dora ni kiumbe aina gani? Ni Google, eh? Dora ni kiumbe aina gani? Mzee, ongea. Sijui.
Dora ni kiumbe aina gani?
Tuwape choices. Dora ni msichana ama ni mvulana? Ongea kwa sauti.
Msichana.
Ni msichana.
So, Dora ni msichana mdogo, na tunapata ya kwamba Dora was only the young and a daughter and a child in their family. Big Dora was one child katika ile familia. Dora had a challenge. And the challenge Dora had is about Sabbath. Their parents hawakuwa wana Sabato. They were not Seventh-day members. But Dora, being was a only daughter or a child in that family, he met a daughter like her at school. Wangapi wanaenda shule hapa? Kwani wale wako university hawaendangi shule? Sasa hiyo mkono inuke juu tu. Ama mnaona tu wao wa PP1, PP2 ndio wanaenda. Hata wewe pale kwa university unaweza pata mtu anakuambia habari njema ya nani? Ya Sabato. Tunaelewana? So Dora alipata ujumbe wa Sabato na wakawa na shughuli nyingine maalum asubuhi kuanzia saa 2:30 mpaka saa 4 ama saa 4:30. Hiyo shughuli inaitwa aje?
Sio kwamba hujaelewa, ni kwamba uko hapa.
Kuna kipindi siku ya Sabato, hata leo ilikuwa kuanzia saa 2:30 ama saa 3, lakini tuweke saa 2:30 hadi saa 4 ama saa 4:30. Hiyo program inaitwa aje?
Sabbath school.
Sabbath school. Sabbath school. Unajua being a teacher ni kitu mbaya na ni kitu mzuri. Sitaendelea kama siko pamoja nanyi. Sana warudisha hivi mpate kitu. Wakati huo Dora alipatana na msichana mdogo kama yeye. And remember one thing, Dora was only 13 years old. Nani ako na miaka 13? Nani ako na miaka 13? Si usimame ni kuona. Lamek, si wewe uko hapo? Lamek hayuko huko, ndio yule huko. Lamek simama. Songa hapa mbele. Lakini huyu ni kijana. Sawa tu. So, miaka 13 ukipata msichana ako na mwili mkubwa kuliko huyu na tena anaonekana mkubwa kuliko umri yake. Are we together? Okay. Huyu anajua kuhusu Sabato. Observe the Sabbath and keep it holy. Exodus 20 verse 8. Then huyu hajawahi jua. So huyu anamuonyesha habari njema kuhusu Sabato, kuhusu neno la Mungu, ya kwamba tuko na njia moja tu ya kufanya nini? Ya kwenda kanisani. Na ni siku gani? Na ni siku gani?
Shaongea.
Na ni siku gani? Na ni Sabato. So wakati huo huyu mwanadada anamwambia dada mwenzake, tukubali tu tukuite dada sababu wewe ni Dora. So Dora Ni rafiki ya mwenzake, lakini urafiki wamepata kutoka wapi? Kwa shule. Wengi tunaenda shule, lakini tukitoka kwa familia yetu, si wengi wanaenda hadi wazazi wengine wanatafuta watoto wao na hawawezi wapata. So huyu alitoka na neno la Mungu kwao na huyu hajatoka, lakini huyu uzuri wake Dora alikuwa na kiu ya kupata nini? Ya kupata neno. Naye rafiki yetu mwingine alikuwa mnyenyekevu. Enda nje upate watu, na wewe usiwabatize, lakini watakapokubali wabatizwe kwa jina la Bwana na Roho Mtakatifu. So huyu ananong'onezea mwenzake Dora kuhusu neno la nani? Kuhusu Sabato. Lakini tunaambiwa ya kwamba Dora bado alikuwa tu na challenge katika shule pale, na kujaribu hata kufanya nini? Ku lose hope, sababu akirudi kwao anapata shida. Wazazi wao wanataka Dora aende shule. Jamii baadaye, jamii wanataka Dora afanye nini? Aende shule. Ndio tunaambiwa ya kwamba Dora hakukata kauli, Dora hakukata tamaa. Tunaambiwa siku moja Dora mwenyewe akapata tena usaidizi wawili katika lile shule, na rafiki yake pia akaja katika boma la kina Dora. Kisha wakawa marafiki, wakajumuisha jamii ama baba na mama wa kina nani? Dora. Kisha wakapata ujumbe kutoka kwa msichana mwingine kutoka kwa shule. Swali ni urafiki gani unayo katika shuleni? Kurudi chini. Asante. Swali ni wewe kama mtoto mdogo, inakuwa desturi watoto wakuja mbele, lakini we are all children under God's eye. Ni rafiki gani unapata pale ukiwa shuleni ama kazini? There's a certain way that seems right as a man, but the end of that path may lead you unto death. And we are supposed to remember one thing as Christians. Decisions are good. All decisions are good, but the consequence is permanent. But the consequence is for you. The consequence will remain yours, not for your parents wenye walikuchukua shule, not for your uncle mwenye anakulipia school fee, but the consequence is permanent and you are the one to face the consequences. Are we together? Romans 8:38 and 39. Mwenye mpata somo. Urafiki gani itakutenganisha na babako mzazi ama wazazi wako ama na familia yako? Kama hiyo njia ni njia ya kukupotoza, please turn up, turn around. Na usiturn around vile tunaambiwa ya pale kwa Isaiah 58 verse 13. Mwenye mpata somo. Romans 3 8 38 and 39.
Nasema hivi, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima.
Inasema hivi.
Warumi 3:38 nasema, Warumi 8:38 nasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Unasema aje? So kama unaona njia yako ni nzuri, kama mtoto mdogo, kama mtoto wa Mungu, isikufanye uache neno la nani? Uache neno la Mungu. Kama mtoto mdogo Dora hakukata tamaa, hata kama alikuwa anapata challenge katika familia yao, sisi kama watoto wadogo, uende shule, ukuje upangiwe kazi, dedicate the time ya wazazi wako. Tumeelewana? Dedicate time Wako ili kesho utakapofika ukitaka kwenda shule, pocket money itapatikana, school fee itapatikana, fees itapatikana. Tuko pamoja. Lakini utakapofika pale shuleni, angalia ni rafiki gani unakaa pamoja na wao. Ukienda pale kazini, angalia your colleagues. You are supposed to choose colleagues. Sio kwamba ni wabaya, but choose colleagues mwenye atakuelekeza kwa njia nzuri. Lakini kumbuka one thing, kila kitu ikifanya Dora asahau na Mungu wake, asahau na Sabato, asahau na neno la Mungu. Alikumbuka kuomba kila wakati, lakini alikuwa mcha Mungu. Na Mungu awabariki. Mungu wa mbingu na nchi, ni mara nyingine tena bado tuko chini ya ulinzi wako. Sisi kama watoto wadogo tunahitaji mengi kujua zaidi kuhusu. Sisi kama watoto wadogo tumeelekezwa, tunahitaji pamoja na wazazi wetu. Wakati wazazi wanahitaji karo ya shule ili tuende shule, mfalme wapee karo ya shule ili maisha yetu ya kesho iwe mazuri. Lakini tutakapopata elimu ya dunia.
Asante. Ni wakati wa pekee ambaye tunaita wahubiri wetu wa kwanza, Church Choir, karibuni kwa wingi.
Wangapi wanamkaribisha mzee aweze kukaa pamoja nasi hapa siku ya leo? Asante. Hamjambo? Asante sana. Mimi nashukuru kwa sababu ya nafasi ya kipekee baada ya miaka, nafikiri ni miaka imepita, mimi sijasimama Udugu Jaji, lakini kwa siku ya leo nimeweza kupata nafasi na washukuru wazee, washukuru wazee, na washukuru washirika wa udugu wote. Nasema ni asante kwa sababu kupata nafasi ya kusimama mbele ya pulpiti. Pulpiti ilikuwa najua ni ya wazee na mchungaji, lakini kwa vile iliweza kupangwa tangu mwanzo, sijui kama mwanzo ni lini, lakini ilipangwa, ndio sababu mimi ikaonekana ya kwamba nitaweza kupata nafasi siku ya leo niweze kusimama mbele yenu, niweze kuzungumza na nyinyi kama mwanachaplaincy. Mwanachaplaincy ni mtu yule mwenye anafanya kazi ya Mungu katika kitengo kingine kinaitwa chaplaincy. Nafikiri chaplaincy haijajulikana, lakini inajulikana, inaendelea kujulikana. Ni kama tutaenda kukuwa na wanachaplaincy wengi siku ya leo. Tutaweza naona kama kuna wengi sana wataweza kujitokeza waweze kufanya hii kazi, lakini kwanza kabisa ni kuijua. Unajua, kabla hujajua kitu huwezi ukajiunge. Kwa hivyo katika wakati huu, katika masaa kama saa hizi, nimeona imefika saa 7, imefika saa 7 ya mchana. Imebaki tu dakika 15 ikigonga, mimi niweze kukaa chini ili tuweze kumaliza, kwa sababu nafikiri tumepitwa na wakati tayari kidogo. Kwa wakati huu ninawakaribisha nyinyi nyote, lakini kwa wageni mimi naitwa Tom Omache. Naitwa Tom Omache. Mimi ni mshirika wa Udugu Jaji. Kwa wageni mimi ni Tom Omache, mimi ni mshirika wa Udugu Jaji. Kwa wale wa nyumbani nafikiri wengine wananijua, lakini wengine wananiona isipokuwa China walikuwa hawajafahamu mimi ni Tom Omache. Ningependa tuweze kufanya nini? Ningependa niweze kuwasimamisha wale wenye wanaitwa wanachaplaincy wote tu wasimame tu kidogo, wasimame tu kidogo, dakika moja kuonekana peke yake. Wasimame mahali penye wako, wasimame tu ndio tuone. Wasimame hata wale wa zamani. Mzee Njengi, wewe si ulikuwa mwanachaplaincy? Umesahau? Simama tu. Nafikiri wamesimama ndio hawa, na kuna wengine hawako hapa siku ya leo. Nafikiri hata Mzee Ojola naye anafanya kazi ya chaplaincy sana. Anaifanya isipokuwa leo hayuko, nimesikia hapo safari kidogo, lakini Mungu amsaidie akuje haraka ndio tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Ningependa muweze kuinua tu mkono peke yake. Asante sana, umesalimia kanisa na kanisa imepokea salamu zenu. Mnaweza kuketi sasa. Tuombe. Baba wetu Mwenyezi Mungu uishiye mbinguni, tena tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya nafasi ya kipekee umeweza kutujalia siku ya leo tuweze kusimama mbele ya wana wako sisi kama chaplaincy. Chochote tutakapoenda kuzungumza hapa siku ya leo, Mungu tunakuomba iweze kutoka kwako kwa sauti yako. Hata kama tunaonekana, sauti yako iweze kusikika. Uweze kutupa usikivu mwema kila mmoja, uweze kuteka nyara masikio haya, ili neno lako likiweza kuanguka lisije likakosa mahali pa kumea. Ukae pamoja nasi kuanzia sasa mpaka wakati tutakapomaliza. Na jina lako tutazidi kulitukuza kwa sababu wewe yu mwema. Asante kwa sababu ya kutusikiza. Ni katika jina tukufu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Nafikiri mimi nimeweza kufanya introduction na nikajulikana watu wenye tunaita wanadamu. Sisi wale watu wote wenye tunaita wanadamu. Sisi ni wanadamu. Tulinunuliwa. Kwa jina lingine, kwa neno lingine tuliweza kukombolewa. Tukaweza kukombolewa. Wakati tuliweza kukombolewa, tukakombolewa na damu ya Yesu. Na wale wenye waliweza kukombolewa ama wale wenye waliweza kununuliwa na hii damu ya Yesu ni watu wote.
Katika dunia ni watu wote waliweza kununuliwa na damu ya Yesu. Nataka utupate. Kwa wale watu wote wenye waliweza kununuliwa na damu ya Yesu, ningependa tusome mstari mmoja ndio tuweze kujua ya kwamba kweli walinunuliwa kwa damu ya Yesu. Hawa watu walinunuliwa namna gani? Ningependa mtu mmoja aweze kufungulia kitabu kimoja kinaitwa Petro wa pili, usome mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 18, tuweze kusoma ndio tuweze kujua. Petro wa pili, sijui kama nani yule alikuwa anatusomea, nilisikia sauti nzuri hapa, nani alienda wapi? Simon Situki alikuwa hapa na huyu nani huyo anaitwa nani huyo? Anaitwa Sedekia. I wish tusomee hiyo ndio tuende haraka haraka. Tukiwa na msomi mzuri haraka haraka tutaenda haraka. Ndivyo. Petro wa pili. Umefungua Petro wa kwanza, Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 inasema namna gani? Some mpaka 19 umalizie hapo hivyo. Anasemaje?
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. 19. Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. 20.
Nataka tuende step by step. Sisi tunaambiwa ya kwamba tuliweza kukombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Hatukukombolewa kwa zile vitu ambavyo vitaweza kuharibika. Vitu ambavyo vitaweza kuharibika ni vitu kama gani? Alitusomea katika hiyo mstari wa 18, sitaki turudie. Akasema kuna vitu ambavyo vinaweza kuharibika, lakini sasa sisi hatukukombolewa, hatukununuliwa kwa zile vitu ambavyo vinaweza kuharibika, bali tukanunuliwa na nini? Mstari wa 19 akasema ya kwamba tulinunuliwa kwa damu ya mwana kondoo ambaye ni damu ya Yesu. Je, yaani ni ile department, ni ile huduma ambayo inaweza kufanya nini? Inaweza kulinda kwa damu ya mwana kondoo. Mwanadamu yeyote mwenye ako under crisis, awe ni mtu mzuri, awe ni mtu mbaya. Sasa sisi kama wanachaplaincy tumeweza kufunzwa, tukaweza kufunzwa, tukajua ya kwamba sisi kazi yetu basi ni kuendea yule mtu, tuweze kumwendea yule mtu mwenye ako under crisis. Crisis ni nini? Ni wakati mtu ako katika ile hali ambayo ni kama sasa tuseme kuna vita. Vita, wale watu wenye wanapigana vita ni watu gani? Vita sio ya Mungu, si ndivyo? Lakini sasa ikiwa kama watu wanapigana vita, wewe yule mtu mwenye unaitwa Mkristo, ni jukumu lako uweze ukajue hawa watu, ikiwa kama kuna vita inaendelea, mimi nitawezaje nikafanye kusaidia hata kama ni familia zao. Unaweza ukapata ya kwamba mzee anafanya kazi, yeye ni mwanajeshi, hapo huko anapigana huko mahali vita inapigana, sijui ni wapi hapo. Lakini sasa familia yake iko wapi? Iko hapa. Wale watu katika ile hali ambayo wanaishi nayo sio hali nzuri. Lakini sasa wewe ni Mkristo, ile ni kitu gani ambacho inafaa uweze kuwafanyia? Inafaa uweze ukajua ya kwamba katika hii familia kuna kitu kinaitwa crisis. Crisis ni ile hali ambayo sio ya kawaida ambayo inatukujia sisi wanadamu. Kwa hivyo sasa sisi wale watu wenye tunaitwa Wakristo, inafaa tuweze kutembelea watu wenzetu wale wenye wako katika ile hali ngumu, tukiwajua ya kwamba hawa ni wale watu ambayo Mungu aliweza kuwanunua, na akiwanunua aliwanunua kwa damu ya mwana kondoo. Na kwa hivyo sasa hawa watu wako na umuhimu machoni pake Mwenyezi Mungu. Kuna mtu mwenye ako kwa jela, huyu mtu mwenye ako kwa jela, inafaa wewe kama Mkristo uweze kumtembelea. Itanifanya nienda mbio. Yule mtu mwenye ako kwa jela, wewe kama Mkristo inafaa ufanye nini? Inafaa uweze ukamtembelee akiwa jela. Regardless ya kwamba huyu mtu alitenda dhambi, alifanya maovu, akafungwa jela, lakini wewe inafaa uweze kuwa yule mtu wa kumhurumia, umhurumie, utumie ile njia ambayo Yesu aliweza kufikia watu wote, wakubwa kwa wadogo, akafikia watu wabaya kwa wazuri, wote aliweza kuwafikia. Yesu alitumia mbinu ya kufikia watu wote. Watu wote ni watu gani? Kuna watu wenye walikuwa katika hali mbovu, walikuwa katika hali mbaya. Kuna watu wenye walikuwa na magonjwa mabaya, yale ambayo hata hawangeweza kutembelewa. Wale wengine hata hawangeweza kusalimiwa kwa mkono. Kwa sababu ya nini? Inajulikana ya kwamba huyu mtu ako na ile ugonjwa ambayo inaitwa nini? Contagious diseases, kama ukoma. Lakini sasa tunaona ya kwamba Yesu huyu akaweza kutembelea watu kama hawa. Kumbuka katika Waisraeli ilikuwa inajulikana ya kwamba mtu mwenye ako na ile ugonjwa wa ukoma ni mtu mwenye amefanya maovu. Hii ni pigo ameweza kupigwa na Mungu. Walikuwa wanaamini hivyo. Mtu huyu anaweza kutengwa, awekwe tu mahali pale penye wako watu wa ukoma peke yake. Akiishi hapo, ilikuwa inamaanisha ya kwamba huyu mtu aishi mpaka akingojea nini? Kifo. Lakini huyu Yesu akatumia mbinu zingine ambazo zilikuwa kinyume na yale matarajio ya Waisraeli. Akawa hawa watu wanaweza kuwafikia. Je, wakati umeweza kuwekwa mahali umefichwa huko, tuseme wewe watu wako wako hapa, lakini wewe umefichwa hapa hii Lang'ata Forest. Hapo ndio kumewekwa watu kama 10. Hiyo hali ni hali nzuri? Sio hali nzuri, ni hali ambayo ni ngumu. Which means ya kwamba huyu mtu ni kama yeye amekuwa kama yule mtu mwenye ameweza kusahaulika. Amesahaulika katika jamii, yeye hawezi kuunganishwa na watu wa jamii. Sasa yeye ametengwa, amesahaulika. In other words, huyu mtu ni kama wanamhesabu kuwa yeye amekufa. Lakini Yesu huyu akaweza kufikia watu kama hawa, akawaponya. Wakati aliweza kuwaponya, nataka nikuulize, ni Wakristo, na sisi tukiwa Wakristo inafaa tuishi katika ile mienendo, tuishi katika ile tabia yake Kristo, vile aliweza kuishi. Ndipo sababu yeye akatupa nafasi ya kuhudumu. Inafaa tuweze kuhudumu, kwa sababu tunaona ya kwamba mwanadamu mwenye anaishi kuitwa ni Mkristo, mwenye aliweza kununuliwa kwa damu yake Yesu, hafai kukaa bure, anafaa aweze kuhudumu. Na kuhudumia ni kuhudumia Mungu. Utahudumia Mungu in which way? Ni vigumu kupata Mungu mwenyewe uweze kumhudumia. Mungu utaweza ukamhudumie kupitia kwa kuhudumia watu wengine. Kwa hivyo sasa sisi kama Wakristo, kazi ile ambayo tuliweza kupewa kazi kubwa ni kuhudumia wengine. Tuweze kuhudumia wale wenye wako katika jela, wenye wako katika mahospitali, tuweze kuwatembelea. Tukiweza kuwatembelea, tutaweza kuzungumza na wao, kwa sababu hata kuzungumza na yule mtu ako under crisis, yule mtu mwenye ako na jambo, ako na shida fulani, iwe ni jela, iwe ni ugonjwa, awe ni yule mtu mwenye ameweza kutengwa na watu wao, huyu mtu ukiweza kumtembelea, hata hiyo kumtembelea, kuketi pamoja naye, uweze kuzungumza tu na yeye, hiyo ni huduma ambayo unafanya. Kwa hivyo sasa wale watu wenye waliweza kununuliwa, kazi yenye tuliweza kupewa ni kuhudumia watu wengine. Na tukikosa kuwahudumia watu wengine, tujue ya kwamba itafika wakati tutakuja kujibu. Kuna maswali tutakuja kuulizwa. Kwa sababu gani? Wewe uliweza kupewa kazi uweze kufanya kazi, na ile kazi yenye uliweza kupewa, uliweza kupewa kazi na Mungu mwenyewe akaweza kukuassign, akakwambia kwamba inafaa ufanye hii kazi, uhudumie wengine. Sasa ikiwa kama hatutawahudumia, tujue ya kwamba kuna kesi mbeleni ambayo sisi wenyewe tutakuja kujibu. Kuitwa Mkristo, umeitwa Mkristo uweze kuhudumu, uweze kufanya kazi pamoja na Mungu. Wakorintho wa kwanza ile 3 tuliweza kusoma ikasema nini? 3 mstari wa 9 inasema namna gani? Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 9 inasema nini? Tulisoma mstari huo.
Anasema hivi:
Inasemaje?
maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu,
Sasa sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, kwa sababu tukikosa kufanya kazi pamoja na Mungu tutafanya na nani? Wafalme ni wawili Shetani anakuhitaji, Mungu anataka ufanye kazi na yeye. Ni rahisi sana ukae ndani ya kanisa, tukae ndani ya kanisa miaka nenda miaka rudi. Watu wengine, unajua watu wote vile tuko hapa tuko rika moja. Kuna mwingine amekaa katika kanisa ya Kiadventista for 40 years. Mwingine ameweza kukaa mwaka mmoja, miaka miwili. Lakini sasa ile kitu ya muhimu ni kuwa unajijua ya kwamba wewe ni mhudumu wake Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kitu ya muhimu, uweze kuishi ukiwa unajua ya kwamba wewe ni mhudumu ambaye unafanya katika shamba la Mungu. Kwa sababu gani? Ukikaa tu hivyo, unakaa hivyo, ujue ya kwamba kuna kesi mbeleni. Kuna kazi ngumu mbeleni. Ningependa uweze ukafungue kitabu kimoja kinaitwa Mathayo 25. Mtumishi, fungua kitabu kimoja kinaitwa Mathayo 25. Hiyo tutasoma mahali parefu sasa kidogo, nitakufungulia usome sana. Mathayo 25, soma mstari wa 13, 14. Lakini sasa tutaenda step by step. Anasema nini?
Basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa.
Mathayo 25, mstari wa 13, tuendelee basi.
Pumzi ya Mungu inasema basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa.
Yes.
14, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka talanta 5, akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5. Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako.
Asante. Wakati tuliweza kununuliwa, hatukuwachwa bure. Tulipewa kazi ambayo ilikuwa tufanye. Kitu ya kwamba tukifanya, kitu ya kwanza tukifanya hii kazi, tulipewa vibawa mbalimbali. Wakati tuliweza kupewa vibawa zile ambazo tuliweza kugawiwa na Mungu, tuliweza kupewa ili tuweze kupata nafasi ya kufanya kazi yake. Unaona, mtu mmoja tunaambiwa ya kwamba ufalme wa mbinguni inalinganishwa kama mtu mmoja alikuwa anaenda safari ya mbali. Huyu mtu akienda safari ya mbali ameweza kuwapanga watumishi wake, na hawa watumishi wale wenye ameweza kupanga sio watu wengine, ni Wakristo. Akawapanga, kila mtu akaweza kupewa kadiri na uwezo wake. Tunaona ya kwamba mmoja ameweza kupewa 5, mmoja ameweza kupewa 2, mmoja akaweza kupewa 1. Tunaona ya kwamba yule mwenye aliweza kupewa 5 akaenda akafanya biashara, ikazaa mpaka ikafika tena zingine ngapi? 5. Mwingine amepewa 2, akaenda akafanya biashara ikafika zingine ngapi? 2. Sasa zote ni 4. Mwingine amepewa 1, Mmoja mwenye amepewa anasema ya kwamba ninamjua huyu bwana wangu sio mtu mzuri, ni mtu mwenye anapenda kuvuna mahali asiyopanda. Sasa yeye akaenda akafanya nini? Akafukua chini, akaiweka yake, akaificha mpaka siku ile ikafika. Wakati siku ile ilifika, yule bwana wake anarudi. Tunaona ya kwamba waliitwa wote ili waweze kukadiria hesabu kulingana vile walifanya kazi yao. Tunaona ya kwamba yule wa kwanza mwenye alipewa 5 akaweza kupeana hesabu ya 10, akaelezea maelezo vile amefanya. Wa pili hivyo hivyo, lakini yule mwenye alipewa 1, tunaona ya kwamba huyu mtu hakufanya kazi yoyote. Je, ukiwa kama wewe ni Mkristo au kuwaitwa hivyo bure, wakati uliweza kubatizwa immediately, wakati ulibatizwa, wakati uliweza kuamua na ukamfuata Yesu, ulipewa kazi, na ile kazi yenye uliweza kupewa utaweza ukakose kuijua kama ufanyi ama kama ujitolei kuifanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Hii kazi yenye tunafanya siku itafika. Ndio sababu hiyo mstari wa 17 ilituambia ya kwamba hiyo siku inafika na Yesu atarudi. Wakati sasa atarudi, tutaweza kuulizwa, tuweze kupeana hesabu ya yale mambo ambayo tuliweza kufanya tukiwa katika ile hali ya kuitwa Mkristo. Mkristo sio kuitwa jina tu peke yake. Inafaa tuweze kutoka na kufanya kazi. Ningependa uweze kusoma mstari moja. Soma mstari wa kitabu kinaitwa Waefeso 4 mstari wa kwanza inasema nini? 4 mstari wa kwanza inasema namna gani? Anasemaje?
Anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana,
Anasemaje? Huyu ni Paulo anasema. Endelea.
mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitwa.
Muliitwa mukafika watu, mumeitwa Wakristo, tumeitwa Wakristo. Hata mimi ninakuwa Mkristo, mimi ni Mkristo. Tukaitwa, lakini sasa tunaambiwa tusije tukakae bure, tuenende kulingana na mwito ile ambayo tuliitwa, tukaitwa kuwa Wakristo. Basi kama tuliitwa tuwe Wakristo, sasa inatupasa tuweze kufanya nini? Mstari wa 7 anasema
7, pumzi ya Mungu inasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
kila mtu akapewa neema kadiri na kipimo vile Mungu aliweza kuona, akasema nini?
Hivyo kusema
Alafu akafanya nini? Hapo hapo endelea.
basi neno hilo alipaa, maana yake ni kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi, naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga.
Yes. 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 Asante. Wakati Yesu aliishi pamoja na watu hapa duniani, akaishi pamoja na wanafunzi. Kipindi kile aliweza kuishi pamoja na wao, akatenda yale mambo ya kuonekana, akafanya yote yale ambayo tumeweza kuzungumza. Yesu akawafikia wenye walikuwa na njaa, akawalisha. Akafika mahali akapatana na watu, wakati yeye aliweza kupatana, akaweza kutatua shida zao ambazo ziliweza kuwakumba kwa wakati huo. Yesu yule sasa ameenda mbinguni. Wakati alienda mbinguni alifanya haya yote, akawapa watu neema, akaweza kuwagawia kitu kinaitwa talanta, akaweza kuwapa nafasi ya kufanya kazi ile ambayo aliweza kufanya. Na sasa hiyo kazi yeye aliweza kuweka, akafika mahali anaweka watu kulingana na vipawa mbalimbali, akawachagua wengine wakawa walimu, wengine wakawa ni manabii, wengine wakawa ni wainjilisti, wengine wakawa ni wale watu wenye wanafanya nini, madaktari. Kwa hivyo sasa tukiangalia vizuri sisi tukiitwa Wakristo, Tukiwa Wakristo haifai tuweze kukaa kule. Ile kitu ambacho kinafaa tufanye ni vile hiyo mstari wa kwanza iliweza kusema ya kwamba tuenende vile yeye mwenyewe alienda, tutembee kama vile yeye mwenyewe aliweza kutembea. Tusije tukakuwa Wakristo tukingojea tu siku tukisema ya kwamba siku moja Yesu atakuja, Yesu atakuja. Kama anakuja, tutapeana habari gani? Kwa sababu tunajulisha ya kwamba wakati tuliweza kuitikia mwito, tuliweza kupewa kazi, tukapewa huduma ambayo inatulenga mimi na wewe tuweze kuifanya. Katika wakati huu ni wakati ambayo tunaweza kufanya kazi, kwa sababu siku ile ikifika, kama mtu hauko, ikifika ile siku wewe hauko, ama labda umekufa, hakuna kitu kingine tena utaweza ukafanyia Mungu, kwa sababu Mungu na anakutarajia wewe uweze kumfanyia kazi wakati uko na nafasi, wakati uko na nafasi, wakati unatembea, wakati uko na nguvu, uweze kumfanyia kazi. Ikiwa kama wewe ni kijana, uko na nafasi ya kumfanyia Mungu kazi. Ukianza kumfanyia Mungu kazi kama umezeeka sana, hiyo haitakuwa Mungu. Mungu anasema hivi, mfanyie kazi wakati ungali na nguvu. Ningependa usome mstari mmoja hapo, msomaji. Soma ile kitabu kinaitwa Mhubiri 12 mstari wa kwanza, inasema namna gani? Mhubiri 12 mstari wa kwanza anasema namna gani?
12 mstari
Mstari wa kwanza anasemaje?
wa kwanza anasema hivi: mkumbuke Mungu, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Anasema hivi.
Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha.
Yes. Asante. Uko na wakati. Mimi nitaweza kusema sisi sote ni vijana. Sisi sote ni vijana kwa sababu miaka hii yenye tuko nayo sio miaka halisi ya mwanadamu. Mwanadamu mwenye anaweza kuitwa mzee katika nyakati zile zilizopita ilikuwa huyu mtu awe na miaka 300. Lakini nikiangalia hakuna mtu ako na hata miaka 100. Na hakuna hata mtu hata ako na sioni kama kuna mtu ako na hata 8 years hapa. Hata 7 years sioni kama mtu hapo. Sisi sote ni vijana. Sasa neno linatujulisha hivi, tuweze kufanyia Mungu kazi tukiwa vijana. Sisi ni vijana kwa sababu gani? Tutaweza kupata nafasi, tutaweza kupata nguvu ya kuruka kutoka hapa niende mpaka industrial area prisons, niweze kutembelea watu wa Mungu wako pale. Wale watu wote ni wa Mungu kwa sababu ni watu wenye walinunuliwa na damu ya mwana kondoo. Wote ni watu wa Mungu. Niko na nafasi ya kuingia hata Kenyatta ndani niweze kwenda kuomba na wagonjwa. Niko na nafasi kwa sasa, nitaweza kuingia kwa nyumba ya mtu mwenye ako na crisis, ako na shida mbalimbali, ili niweze kumpelekea habari njema. Kwa hivyo sasa tu sisi tuwe wale wenye tumejitolea kufanya kazi pamoja na Mungu, inatubidi tuweze kuinuka na tusonge mbele na tuende tukaifanye. Kwa sababu gani? Hatutaweza kuketi mahali tulipo, tuketi ndani ya kanisa tuna walk the city tukingojea tukisema ya kwamba Yesu anakuja, Yesu anakuja. Tutaweza kuja kuulizwa habari, uweze kuulizwa ya kwamba wewe ni Mkristo, ndio ulinunuliwa, lakini ulielewa kazi yako ni gani? Ile shida ambayo sisi wanadamu tuko nayo ni kukosa kuelewa ni kitu gani kile ambacho kinafaa nifanye. Ile kitu ambacho kinafaa nifanye mimi kama Mkristo ni kitu gani? Ni kutoka niende nifikie watu wa Mungu wenye wako katika hali ngumu, hali mbalimbali. Kuna watu wenye wako katika hali ngumu. Kuna watoto wanaitwa mayatima. Unaweza ukapata ya kwamba wako katika children's homes, pale mahali penye wamewekwa, wanajua vizuri hawana baba yao, hawana mama yao. Yule mtoto mwenye anasoma boarding, mtoto wako mwenye anasoma boarding, sasa mtoto wako wewe mwenye anasoma boarding, kama uko na mtoto anasoma boarding, ikifika kama ni siku ile inaitwa what? Inaitwa conference day. Inaitwa hivyo. Inaitwa conference day. Ile siku unafika kwa shule, unapata watoto wako hapo wanaendelea kufurahi na wazazi wao. Ikiwa kama kuna wale watoto wengine unapata mtoto mzazi hajakuja, Mzazi sio eti alikufa, hako hai, lakini hajafanya nini? Hajakuja. Kwa sababu gani? Huyo mzazi labda alikuwa na shida mbalimbali ambazo hazikumpa nafasi aweze kutembelea mtoto wake pale. Mtoto analia akisema ya kwamba mimi baba hajakuja. Mtoto analia, sio wale wadogo peke yake, hata watoto wakubwa. Basi kuna wengine basi wale wenye hawana wazazi wenye watawakujia. Kuna watoto wengine hawana wazazi, unapata mtoto hana mzazi mmoja, ama hana baba ama hana mama. Kuna mwingine hana mzazi yeyote. Sisi kama wale watu wenye tunaitwa Wakristo, inafaa tuweze kusimama juu, tuweze kutembea, tuweze kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Pale pale katika mashule inafaa tuingie, tukiingia tuweze kupewa nafasi, kwa sababu mwanachaplaincy anapewa nafasi kuingia mahali popote. Ukiingia pale utaweza ukapewa nafasi ya kujuana na watoto. Tuko na ile wakati mwingine inaitwa debriefing time. Debriefing ni ile kufika mahali mnajuana na watoto. Kama ni watoto mlienda kutembelea kwa mashule, kama ni ile homes ya mayatima, tunapewa nafasi ya kwenda kujuana na wale watoto, na ukijuana na wao inafaa ufanye namna gani? Inafika mpaka mahali watoto wale tukijuana, inatubidi sisi wenyewe wale wenye tumeenda pale tunajipanga, na tukijipanga unaweza kupata mtoto yule mwenye inakubidi uweze kugharimika. Sijui kama tunapatana. Huyu mtoto anaweza kuwa akae katika ile hali ya kukuwa na mzazi ambaye sio mzazi wake yule aliyemzaa halisi, lakini inafaa apate nafasi ya kuitwa mtoto wako. Yule mtoto inafaa basi uwe ukitembea hapo kila wakati, na ukiweza kumtembelea unaweza kuuliza mahitaji ya yule mtoto, mahitaji ni magani, huyu mtoto anataka nini, ama anazungumza zungumza na yeye, unapata ya kwamba zile problems ambazo zilikuwa ndani yake, mawazo yake ambayo yalikuwa yale ya kujiweka ya kwamba mimi ni yatima, unapata katika hiyo hali ya kushare pamoja naye, unapata ya kwamba mawazo yake yamekuwa absolved. Hiyo ndio kazi ya mtu mwenye anaitwa Mkristo. Mkristo kwa hivyo, ukiona mtu yule mwenye anaitwa chaplain, chaplain sio mtu mwingine. Chaplain ni wewe Mkristo, kwa sababu wewe Mkristo ndio wewe yule mwenye umeweza kusema na maandiko, ukasema ile kazi ambayo unafaa kumfanyia Mungu. Ningependa kusoma nafasi, ningependa kusoma kitabu kimoja kinaitwa nani? Kinaitwa Mathayo 25. Mathayo 25, lakini sitasoma kwa sababu nafikiri kila mtu anakijua. Kila mtu nafikiri anakijua. Tukisoma kuanzia mstari wa 33 tukiendelea, kila mtu anaweza kuwa anakijua hiyo kitabu. Inasema hiyo kitabu kinazungumza juu ya ile wakati Yesu atarudi. Wakati Yesu atarudi, tunajulisha ya kwamba watu watasimamishwa kama vile mfugaji, kama vile mfugaji ana yule mbuzi mwenye analinda kondoo na mbuzi, mwenye hapo na kondoo na mbuzi. Ile siku ikifika, itafika wakati yeye ataweza kusimamisha watu wote. Akiwasimamisha, alafu ataweza kugawa watu wengine waende mkono wa kushoto na wengine waende mkono wa kulia. Na sasa hawa wenye wameenda katika mkono wa kulia, sitaki kusoma kwa sababu ya muda, utaenda kujisomea, hata nafikiri hiyo imeshasoma mara mingi. Atafika mahali akasema ya kwamba nyinyi nimewasimamisha mkono huu kwa sababu gani? Nyinyi ni wale wenye mlifanya mambo mazuri, mkanipata mimi nikiwa jela, mkanitembelea, mkanipata nikiwa hospitali, mkanitembelea, mkanipata nikiwa uchi ninatembea, sina shati, sina nguo, mkanifika, mkanipata nikiwa katika hali ngumu, nikiwa mgonjwa hospitali, mlinitembelea. Sasa mkanipata nikiwa na njaa, mkaniliza. Hii mambo yote watu watajiuliza, ni lini Bwana sisi tulikupata ukiwa katika jela? Ni lini tulikupata ukiwa mgonjwa hospitali? Ni lini ulikuwa njaa? Ni lini ulikuwa na kiu? Alafu sasa wataambiwa ya kwamba kwa yale mambo ambayo ulifanyia wadogo kama hawa, ni mimi uliweza kutendea. Ama tusome ndio tuelewane, lakini yameandikwa hivyo. Ukisoma kitabu kinaitwa Mathayo 25 anzia mstari wa 31 usome mpaka mstari wa 46, imeandikwa haya mambo yote. Alafu na wale wengine wenye waliwekwa katika mkono wa kushoto, itafika mahali wanaambiwa nyinyi ondokeni, siwajui. Kwa sababu gani? Mulisikia niko mgonjwa, hamukunitembelea. Swali niulize, wewe umetembelea mgonjwa hospitali?
Mwaka huu tuseme kuanzia Januari, wewe kuna mtu yeyote amefungwa jela ukamtembelea, ukasikia, akazungumza na wewe, ukampa ushauri? Wewe iko siku umeweza kulisha mtu ndani ya nyumba yako, mtu mwenye humjui, mtu akatembea tu, alikuwa anapita, ukamkaribisha kwako, ukampa mahali pa kulala siku moja. Mambo mimi ninauliza kuanzia mwaka huu, kuanzia Januari, leo tuko mwezi wa 5 tarehe 23. Haya mambo yote umeyafanya ama umefanya moja yao? Ni vizuri tuweze kujua ya kwamba mwito ule ambao tuliitwa kwa Wakristo sio kuitwa Wakristo na tuweze kukaa chini, tuweze kuwa tunatunza Sabato, tunangojea siku ya Sabato, tunaingia kwa ibada. Hii kuitwa Mkristo ni gharama, na hii gharama inafaa wale watu wenye wanafaa kuitambua ni sisi wale wenye tunaitwa Wakristo. Kukombolewa, watu wote wamekombolewa ndio, lakini sisi Wakristo ndio tunafaa tuweze kuitambua gharama ya Roho, na tukitambua tuinuke mara moja tuweze kufanya kazi, kwa sababu tukikosa kufanya hii kazi tutakuja kuulizwa maswali kama yale, tutakuja kuambiwa habari kama ile, na tukija kuulizwa tutashindwa kuelezea. Inatubidi sisi kama mitume, sisi ni mitume wale ambayo waliweza kuzungumza katika kitabu ya Mathayo 25 mstari wa 13, vile mtumishi aliweza kusoma mpaka mahali alifika. Wale mitume ni sisi. Yule mtu mwenye alienda katika nchi za mbali, akaenda safari ya siku nyingi, yule mwenye aliweza kupeana ile habari akawaweka watu na talanta mbalimbali ni Yesu. Wakati aliweza kwenda, aliwapa hii kazi waweze kufanya ni Yesu. Na wale watu wenye aliweza kupea hii kazi ni mitume. Mitume wa Yesu kwa wakati huu, mitume wa Yesu kwa wakati huu ni mimi na wewe. Tuko na jukumu la kufanya, tusije tukakae mpaka masiku zifike. Kwa sababu gani? Yesu anakuja, Yesu anakuja. Ningependa uweze kusome mstari mmoja, mstari mmoja. Mstari inaitwa Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa ngapi? Wa 12. Anasema nini?
Tazama naja upesi,
Yesu anasema ya kwamba anakuja upesi,
na ujira wangu u pamoja nami,
ako na malipo mkononi mwake,
kumlipa kila mtu
anakuja kulipa kila mtu
kama kazi yake ilivyo.
kama kazi yake ilikuwa. Tukikufa, tukizeeka, tukae tukiwa Wakristo mpaka tuishi maisha yetu iishe. Miaka ya mtu siku hizi watu wanaanguka tu kama nini, watu wanaenda tu, watu wanaenda. Saa zile umeenda, hakuna siku utaweza ukafanyia Mungu kazi. Saa zile umeenda, umeenda. Ningependa nisome mstari mmoja tu peke yake wa Galatia, mtumishi. Wagalatia ni 9 mstari wa 27 inasema nini? Wagalatia ni 9 mstari wa 27. Ni Wagalatia, ni kitu kinafuata ni nini? Somee mstari. Somee mstari. Ni Waibrania 9. Waibrania 9, fungulia hiyo mstari haraka haraka. Waibrania 9 mstari wa 27 inasema Waibrania ina first na second. Waibrania ni Waibrania. Inasemaje? Mtumishi, tuko pamoja hapo kweli?
Ndio,
Inasemaje?
Waebrania 9:27.
Inasemaje?
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa hukumu.
Mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni nini?
Hukumu. Oh, kwa hivyo kama nilitenda, nilitenda, na kama sikutenda, sikutenda. Ni kama wakati mtu anakuja kufutwa kazi kwa ofisi. Ikiwa kama umeandikwa kazi kwa ofisi mahali pale unafanya, unafika, ukifika mwenyewe akifika, utamwambia ya kwamba ngoja tu kidogo, kuna kitu nilikuwa nimepanga ilikuwa nifanye kesho. Hautasema ni mara moja, ile kitu kiko hapo ni hukumu, mambo yameisha. Ndio sababu anasema ya kwamba tazama naja upesi na atakuja kulipa. Yule mtu mwenye anakuja kulipwa alishahukumiwa kitambo siku ile. Ikiwa kama hatutakuwa mpaka Yesu arudi, inafaa tuweze kufanya kazi. Ikiwa kama tutakufa kesho, inafaa tufanye kazi kama tutakufa. Ikiwa kama hatutakufa tutaendelea kuishi miaka 30 kuanzia leo, inafaa tuendelee kufanya kazi zaidi, tufanyie Mungu kazi ikiwa tuko na wakati, kwa sababu itafika hatuna ile wakati, itafika ile wakati sasa ya kusema ya kwamba basi kama hukufanya chochote, hukufanya, waachana nayo. Na Yesu akija anakuja kulipa, anakuja kulipa. Hapo na hiyo mshahara mkononi, malipo yako, ujira huko mkononi, atakuja kutulipa kila mmoja kulingana na vile alitenda. Mungu nguvu tuweze tukatambue ya kwamba Ukristo wetu ni nini. Ukristo wetu ni nini? Weka mstari, niweke story, niweke hadithi moja tu kidogo yenye itamaliza 1 minute. Niliona mama mwingine akinipigia simu juzi juzi. Akanipigia akaniambia mtoto wangu amemaliza shule. Mtoto wangu bila amemaliza shule, amemaliza university. Sasa nikamuuliza alimaliza lini? Akaniambia amekuja on Tuesday. Na hiyo siku tunazungumza, tunaongea naye on Friday. Mtoto alikuja Tuesday, lakini tunaongea na mama Friday. Akaniambia mtoto amekuja Tuesday, yule mtoto wako alikuwa university. Sasa ile kitu ninakuomba ujue vile utafanya huyu mtoto apate kazi. Mimi sifanyi kwa ofisi, kitu ya kwanza. Nikauliza mama, mtoto atafanya kazi gani? Mama akaniambia huyu mtoto akifika kwako umtafutie kazi yoyote yenye atafanya anisaidie, mimi ni mgonjwa, niko kwa nyumba. Hiyo ni Friday. Siku ya Jumapili ninakuja kwako na yeye. Huyu ni mama ananiambia. Siku ya Jumapili ninakuja kwako na yeye. Nikafika hiyo siku ya Jumapili nikamngojea. Akaniambia saa 7 nitakuwa niko kwako. Nitakuja na huyo mtoto. Wakati aliniambia hivyo, ikafika saa 7 kamili, akanipigia simu akaniambia sijisikii vizuri, niko mgonjwa kidogo, kuna mguu inaniuma, wacha tu mtoto akuje, watakuja watoto wawili, watakuja mpaka kwako, alafu sasa utafute mbinu ya kutafutia huyu mtoto mwingine kazi mwenye amemaliza shule. Sasa mimi nikamwambia si ulikuwa ukuje? Akaniambia hapana, mimi sitakuja, wacha tu nitakuja ile Jumapili nyingine, ama kama wewe utapata nafasi unitembelee. Huyu mama alikuwa one of my family friends. Tangu zamani tumeweza kukaa na yeye akiwa jirani yangu kwa miaka kama 20, kama 20 na kitu. Tulianza kuishi na yeye kitambo, lakini akahama akaenda ng'ambo ile kidogo. Sasa huyu mama hiyo siku ya Jumapili sasa imefika, hajakuja, ametuma mtoto. Wakati alituma mtoto akaniambia ufanye vile nilikwambia, ndio huyu mtoto apate kibarua ili aweze kunisaidia, niko mgonjwa. Ni mtoto wakati alifika, nikamwambia basi mtoto, ndio wewe umemaliza university, lakini mimi sina kazi ya ofisi. Ile kitu nitakutafutia yoyote, kibarua yoyote uendelee kufanya ukingojea, kwa sababu mtu akimaliza university hizi makaratasi zake ziwe zimekuja immediately. Aliniambia watafanya graduation mwezi wa Oktoba. Sasa mimi nikamwambia basi ile kitu utafanya nitakutafutia kibarua yoyote yoyote yenye itapatikana. Mtoto akaniambia mimi nataka kibarua yoyote. Nikamuuliza makaratasi uko nazo? Akaniambia basi makaratasi niko nazo, nitazileta. Wakati aliniambia mimi nikangoja alete makaratasi nisipeleke mahali ndogo ndogo ya kufanya akisaidia mama yake. Ikafika siku ya Jumatatu. Sasa si tumeongea Sunday. Imefika sasa siku ya Jumatatu. Sasa Jumatatu usiku saa 10 yule mtoto akanipigia simu akaniambia mama ametuacha. Mama ametuacha. Sasa hiyo nikajiuliza maswali. Huyu mama mimi mwenyewe sikukuwa nimepata nafasi ya kumtembelea niende nimuone.
Alikuwa mgonjwa ndio ametoka hospitali hapo kwa nyumba, lakini nikakosa nafasi ya kufanya nini? Kwenda nimtembelee niende nikamuone. Lakini alikuwa anatuma mtoto na kwangu, kuna kitu nitamwambia, anatuma mtoto, mimi ninachukua hata kama ni 50 bob yenye inapatikana, ninatumana iende kununuliwa mboga pale. Yaani hiyo ni kitu ile nataka kuleta historia ya kwamba inafaa tuweze kufanya kazi na hatuna muda. Hatuna muda ya kufanya kazi. Huyu mama mimi mwenyewe vile tuliongea naye siku ya Sunday mchana, tulijua ya kwamba mimi nitakimbia kwake hivi karibuni nipate nafasi niende nifanye nini? Nimtembelee nimuone hata kabla hiyo siku haijafika ya Sunday yenye aliniambia. Sasa hiyo siku kufika hiyo Monday usiku kuamkia Jumanne sasa saa 10 ya usiku nikapata simu, yule mama amefanya nini? Hali yake ilibadilika, tumemkimbiza Mbagathi, hapo Mbagathi dakika 2 hivi ametuacha. Ilibidi mpaka nikataka ingewezekana mimi niweze kureverse back, apaki tu hai kidogo niende nimuone hata akiwa Mbagathi. Nikafika kwa ile hali ya kwenda kumpeleka wapi? Moja. Ni nini imenifanya nikaleta historia kama hiyo? Ni kwa sababu sisi wanadamu muda wetu ni kidogo, muda hatuna, tuna muda ile ambayo inafaa tukimbie, tuweze kukimbia tukimfanyia kazi Mungu, kwa sababu tutakuja kuitwa watumwa wale wenye walikuwa walegevu. Ukiwa unafanya kazi katika dunia, haifai tuweze kuweka kazi yetu tu peke yake, inafaa tena tufanye kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kama hiyo yenye tuliweza kusema. Ningependa usome mstari mmoja nimalizie. Yeremia 48 inasema nini? Yeremia ni 48 mstari wa 11 anasema nini?
Yeremia 48 mstari wa 11 anasema hivi: Moabu amestarehe tangu ujana wake.
Anasemaje? Nataka ile ya kusema ya kwamba amelaaniwa yule mtu mwenye anafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. 28. Yeremia amelaaniwa yule mtu mwenye anafanya kazi yake Mwenyezi Mungu kwa ulegevu. Anasema
48:10.
48:10, yes.
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa
Mungu inafaa tufanye hii ya kutembelea mwingine.
na alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu.
Ukitembelea yule mtu mwenye ako na katika hali ngumu, hako katika hali ngumu, utasoma na yeye Biblia. Utasoma na yeye Biblia. Hii Biblia ndio hii upanga yenye imeweza kuzungumziwa. Ukiweza kukosa kuenda, utawezaje kumpata ili uweze kumsomea Biblia mwenye ako hospitali? Hata mwenye ako katika hali ya crisis yoyote, ako jela, ukifika pale utapata nafasi ya kumsomea. Hii ndio upanga, upanga wa neno lake Mwenyezi Mungu. Upanga ni neno lake Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ni yule mtu mtumwa mwenye uliweza kufunzwa, ukabatizwa, ukaamua, ukasema mimi ni Mkristo, ukaitikia mwito, lakini sasa umeficha upanga. Upanga ni nini? Upanga ni neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukificha hii neno lake Mwenyezi Mungu, wewe ni yule mtu mwenye umeficha upanga wako, umekataa kumwaga damu. Kumwaga damu ni kwenda ufundishe wengine. Sasa hapo kuna laana ambazo tuko nazo pasipo kujua. Mungu atusaidie tuweze tukakae tukiwa tunatambua ile gharama ya kuitwa Mkristo. Sitaenda mbali, ningependa kusema ya kwamba ni nani pamoja na mimi, ni nani na nani pamoja na mimi tutaweza tukafanya kazi ya Mungu. Ni nani yule mwenye ameweza kujitolea tuweze kufanya kazi ya Mungu. Ikiwa kama utajitolea uweze kufanya kazi ya Mungu, ningependa uweze ukasimame juu, uweze ukasimame juu ili tuweze kusaidiana katika kazi hii. Hii kazi ni nyingi, kwa sababu inasemekana ya kwamba kazi ni nyingi shambani mwake Mwenyezi Mungu, lakini watendakazi ni wachache. Ni kwa nini watendakazi wawe wachache na Wakristo tuko more than 300 ndani ya Undugu Church? Ikiwa kama wewe ni Mkristo, wewe umeweza kuwekwa katika ile hali ya kutambua kipawa chako, ni nani pamoja na mimi tutaweza kujitolea ili tuweze kutenda kazi yake Mwenyezi Mungu kwa njia inayofaa kwa wakati ambao unaofaa. Hatuna wakati, hatuna wakati. Siku zinaenda, siku zinaenda mbio. Itafika mimi niitwe Mkristo na nikae hapa ndani miaka yote, lakini mwisho nikuje ku harvest nothing. Wakati Yesu anakuja nikuje ku harvest nothing. Ni nani yule mwenye ataweza akajitolea kwa kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu? Ni nani yule mwenye ataweza? Mwenye utaweza ukajisikia ya kwamba wewe utaweza ukajiunge na hawa watu Ujiunge na hii kikundi kidogo ambayo kimeweza kujitolea kazi yake Mwenyezi Mungu kwa kutembelea mayatima, kwa kutembelea wafungwa pale industrial area, kwa kutembelea wale wagonjwa wako katika mahospitali, kuomba pamoja na wao. Ni nani yule mwenye kama ni wewe mmoja peke yake, simama juu, simama juu, alafu tuweze kuwekewa maombi tumalize mahubiri ya leo. Ikiwa kama unajisikia ya kwamba utaweza kufanya hii kazi, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kulazimishwa, ni mwito. Ukaitwa wewe ni Mkristo, umefanya kazi ya Ukristo, umekuwa Mkristo, umefanya kazi kabisa. Sasa ni nani yule mwenye ataweza akajitolee aungane na hili kundi ndogo? Nani yule mwenye ataweza kujitoa? Tusimame juu sisi sote tuweze kuimba wimbo namba 56.
Walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni, wanaoanguka uwainue, habari njema uwajulishe. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko wangojea. Wajapokawia anangojea, awasubiri waje tobani. Mwokozi hawezi kuwadharau, huwasamehe tangu zamani. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko wangojea. Na ndani ya moyo wa wanadamu wamo shida tena huzuni, lakini kwa Yesu kuna rehema, kuwaponya na kuwaokoa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko waponye. Kazini yetu zawadi iko, nguvu kuhubiri Bwana hutoa, kwa subira tuwakute sasa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko wangojea.
Asante. Mlango uko wazi. Mlango uko wazi kwa mtu yeyote anaitwa Mkristo mwenye ataweza kuwa anatambua Ukristo wake. Mlango uko wazi kufanyia Mungu kazi, kwa sababu inatubidi tuweze kukaa pamoja na Yesu, Yesu akae ndani yetu na sisi tukae ndani yake. Na tukiwa sisi Wakristo tunakaa ndani yake, lazima tujumuike kwa huduma, tujumuike tuweze kufanya kazi na yeye, kwa sababu sisi ni wafanya kazi pamoja na yeye. Ile mstari tuweze kusoma katika Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 9. Tufanye kazi na Mungu. Ikiwa kama utajisikia kujiunga na wanachaplaincy siku yoyote, wakati wowote, utaweza kutujulisha tuweze kukuhesabu kwa kikundi ya wale wenye wataingia kwa darasa.
Kuna darasa litaweza kuanza nafikiri kuanzia mwezi ujao. Mwezi ujao tunaendelea kupangiwa na station, tunaendelea kupangiwa. Ikiwa kama utajisikia ulete jina kwangu ili tuweze kuandika jina lako. Walimu watatuma kutoka kwa station wale ambao watakuja kutufunza. Tukipata watu kama watano ama sita ama 10 wataingia kwa klasi ili waweze kufunzwa. Hii mafunzo ni mafunzo mingi ambayo sitazungumzia hapa kwa sasa, kwa sababu ni shule ambayo inachukua kama mwezi mzima ama miezi miwili ukijifunza. Kuna vile wanajipanga, vile wanafundisha. Siku ya Jumapili tunakutana mahali pale tumechagua senta moja tunafunzwa. Kwa hivyo nafikiri ukiwa kama utaweza kujisikia uingie, ili uingie ufunzwe pamoja na wale wataingia katika level 1. Mungu azidi kuwabariki. Mungu akae pamoja nanyi. Mungu aweze kuwaneemesha neema kubwa kubwa. Tuombe. Baba wetu Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na vyote, tunakushukuru, tumesema ni asante kwa sababu ya neema na fadhili zako. Umeweza kutulinda tangu wakati tuliweza kupata nafasi ya kuingia ndani ya nyumba yako. Umeweza kutufahamisha yale yalikuwa makusudi ya siku ya leo. Umeweza kuzungumza, ukaweza kunitumia mimi kama chombo kidhaifu. Umeweza kulinena neno lako Mwenyezi Mungu, ikiwa kama nimeliweza kuliweka kwa njia ambayo haikufurahisha machoni pako, nakuomba msamaha. Mungu, tunakuomba endelee kusoma pamoja nasi katika shule hii ya Sabato. Uendelee kutulinda na zaidi ya yote utusaidie katika imani. Uweze kutuweka katika ile hali ya kutambua Ukristo wetu. Na tukiishi katika dunia hii, Mungu umeweza kutupa majukumu ambayo inafaa tuweze kutendea kabla siku zetu hazijafika. Mungu, tupe nguvu, utupe uwezo, utubariki na mapato, utubariki na afya njema ambayo itatuwezesha ili tuweze kupata nafasi ya kufanya kazi yako katika kipindi ambacho kinafaa. Kila mmoja wetu uendelee kumuguza, bariki kila mmoja jinsi upendavyo, na kipawa ambao umeweza kutupa sisi sote, kila mmoja umeweza kumupa kipawa kadiri na uwezo wake. Utupe ile nguvu na uwezo wa kukitambua na tuweze kukufanyia kazi kabla muda haijaisha. Mungu, ni wakati wa kipekee, tunakuomba uendelee kuchunguza mienendo yetu, utupe nguvu. Sisi ni walegevu, sisi ni wadhaifu, tunaishi katika dunia ya dhambi. Zaidi ya yote, utusamehe makosa zetu, utuoshe kwa damu ya mwana kondoo. Kaa pamoja nasi, uendelee kutufundisha na utufundishe yale ambayo ni mapenzi yako. Tunapotoka hapa siku ya leo, kwa sababu wewe unatujua zaidi, hatuna mengi tutaweza kukuuliza kwa sababu wewe unatujua. Roho wako Mtakatifu azidi kutuombea. Kaa pamoja nasi katika siku yote mchana wa leo. Ikifika siku ya leo, tutaweza kusema wakati wa jioni ya kwamba Mungu umeweza kukaa pamoja nasi na tukaweza kujifunza kutoka kwako. Tulinde katika mambo yote, na ni katika jina tukufu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.